Mashujaa wako Dar es Salaam na wamekita kambi hapa kwa ajili ya maandalizi ya michezo ya Ligi Kuu ya NBC inayofuata. Mpaka sasa wako nafasi ya 5 Ligi Kuu ya NBC, wamecheza jumla ya michezo mitano, alama 8 wakiwa nazo kibindoni. Niko na ofisa habari wa Mashujaa Hamisi Giliago. Tutakwenda kuzungumza naye pia kwenye vile ambavyo wao wanatamani kuvisema kwa sasa. Maandalizi yao yakoje mpaka sasa, kempu imekuwa njema kiasi gani, na vingi ambavyo wewe mtazamaji na shabiki wa Mashujaa huko Kigoma ulipo utasikia kupitia Mpenja TV. Niko na ofisa habari nazungumza naye, naitwa Diego, picha na kupa Olvin Trend. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo, tunapewa nguvu kubwa na ya kutosha na Vunja Bei ambao ni uuzaji wa nguo, jezi, viatu vikali Dar es Salaam ni Sinza madukani, Kinondoni studio na mikoa mengine nje ya Dar es Salaam. Karibu tuzungumze na ofisa habari. Kaka, kwema?
Salama kabisa.
Heri.
Heri.
Salama kabisa, kila kitu kipo sawa, afya, maendeleo ya kazi.
Yaani kila kitu kipo sawa, hakuna shida. Yes.
Hatulalamiki.
Hakuna shida.
Sawa. Hamisi, kempu imekuwa nzuri kiasi gani kwa Mashujaa mpaka sasa?
Kwa kweli tunashukuru sana na tunapenda kumshukuru mkuu wa majeshi Afande Jenerali Jacob John Mkunda kwa kuendelea kututunza, kwa kuendelea kuitunza timu kwenye mazingira kama haya. Kwa kweli wachezaji wenyewe wanaenjoy kambi ilipokuwepo hapa na wamesema kwamba wanashukuru sana na wanatoa shukrani zao za dhati kwa mkuu wa majeshi. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kwa niaba ya wachezaji kumshukuru afande mkuu wa majeshi Jenerali Jacob Mkunda. Lakini niseme kwamba timu ipo hapa tokea kabla ya mechi ya Namungo. Tulitoka Kigoma tukaweka kambi hapa, baadaye tukaenda kucheza na Namungo kule Ruangwa. Baada ya kutoka Ruangwa tulikuwa tuna mechi Shinyanga. Tukaenda tukacheza na JKT Tanzania Shinyanga. Baada ya hapo, kwa sababu tuna mechi ambayo inachezwa tarehe 29 mwezi huu, tunacheza na Coastal Union, tukaona si vema tukarudi Kigoma, kwa sababu tukiangalia umbali wa kutoka Kigoma mpaka kurudi tena Tanga ni umbali mrefu sana. Kwa hiyo tukaamua kwamba makocha walikubaliana na uongozi tuweke kambi hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tupo Dar es Salaam, tumeweka kambi kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mechi yetu dhidi ya Coastal Union.
Kwenye ratiba alikuwa aje mnyama? Haijawa mnyama na ratiba za AFL. Nimeongea na wachezaji, mimi sijaridhika, nataka kusikia kutoka kwako. Imewasikitisha?
Binafsi mimi nimesikitika kumkosa mnyama.
Binafsi.
Binafsi nimesikitika kumkosa mnyama kwa sababu sisi tulitaka tuharibu zile pointi hizo ambazo pengine angecheza na sisi labda anategemea kuchukua pointi tatu kama alivyopita kwa wao wengine. Sisi kwetu haipo hivyo. Unapocheza na Mashujaa usijiamini kwamba unakuja kuchukua pointi tatu. Iwe timu yoyote, timu kongwe, kwa sababu kuna timu kubwa na timu kongwe. Timu yoyote iliyoko ligi kuu ni timu kubwa. Na Simba, Yanga hawa tunaita ni timu kongwe. Kuna hizi timu za kati hapa kama KMC, hizi timu za kati ambazo hata sisi tukikutana nazo hazina maajabu kwetu. Ni sawa tu na sisi. Kwa sababu hata KMC kuwepo kwake pale ametokea kwenye tia maji tia maji kama unakumbuka kwenye msimu uliopita. Kwa hiyo siwezi kuipigia hesabu kwamba KMC ni timu ambayo inaweza kaleta fujo kwangu. Yaani au timu yoyote ambayo ipo hapo EF sijui Geita nani, hao wote tumepita nao. Nafikiri ni watu wa kawaida sana ingawa sisi tumewakuta kwenye ligi. Labda nizungumzie kuhusu sasa Simba, mchezo ambao umeahirishwa. Binafsi nasema kwamba timu na wachezaji tulikuwa tuna hamu sana na huo mchezo wa Simba, kwa sababu Simba wanatuelewa vizuri. Tulishawahi kuwafanyia kitu ambacho hawataweza kusahau. Kama wana kumbukumbu kwenye maandishi waende wakarifae, wanajua kabisa Mashujaa ni timu gani. Na Mashujaa hii ni zaidi ya ile ambayo walikutana na kile kipigo kule kwetu. Kwa hiyo tunawaambia Simba, siku yoyote itakapokuwa imepangwa ratiba kulingana na nafasi, sisi tunawahitaji waje wachukue za kwao, na tunacheza nyumbani, wakumbuke. Ukifika Kigoma Lake Tanganyika, yani wewe kama unakuja Kigoma, unakuja uwanjani unavuka reli, utavuka reli popote utakaposhuka, iwe airport, iwe unakuja kwa njia ya barabara, kama utashuka na utaenda uwanjani unavuka reli, umepigwa.
Sawa. Timu inataka ifanye ipite hapo, kocha ameniambia. Twende hivyo, twende tukazungumze. Ngoja mimi kushika dari yako hii ofisa. Nataka tukatafute uzi tuzungumze kuhusu nembo. Twende kwa hivi, twende kwa hivi. Twende kwa hivi mkurugenzi, twende. Twende. Twende huko tunaendelea kuyajenga haya kimichezo bana. Sisi ndio shughuli zetu kila siku. Ukivuka reli Kigoma hakuna namna unaweza kushinda.
Hakuna namna ambayo unaweza ukatoka bila kupigwa. Hiyo lazima uelewe. Geita Geita walikuja kwa bahati bahati. Kipindi kile tulikuwa tunasema kwamba tunawakaribisha Geita kwa sababu Geita na wenyewe ni watu ambao kama vile tupo nao, tunaelewana vizuri Geita, au kuleta maneno maneno. Mimi nataka hawa wanaoleta maneno, hawa wasemaji wao wanaongea ongea sana nini.
Wewe ndio hao mbona wataka?
Mimi hao ndio nawataka hao. Mimi nawataka Azam, mimi nawataka Simba, nawataka Yanga. Yaani kama mechi ya Simba ingeahirishwa tupewe Yanga ningefurahi sana.
Okay.
Ningefurahi zaidi ya Yanga, afu ya Simba ije baadaye.
Waanze Yanga.
Waanze Yanga kwa sababu Ali Kamwe aliniambia mimi nawataka sana Mashujaa. Kuna mtu anaitwa Kindamba yule msemaji wa timu ya Namungo.
Kindamba na mbia.
Akajisifu sana akasema sisi tuna achievement. Mashujaa wana achievement gani? Sasa angalia mtu ambaye anajisifu ana achievement, angalia position yake. Alafu mtu ambaye hana achievement yoyote, angalia position yake.
Alipo sasa.
Kwa hiyo watu kama hao wakiongea, sisi huwa nasema kwamba ni watu ambao tunawaacha wanaongea, sisi tunaonyesha kwa vitendo. Tunaangalia kama wenzetu Singida wamecheza mashindano ya kimataifa. Lakini sasa hivi angalia walipo. Nataka nimwambie nani Masanza, hemu wajaribu jaribu kutoa hii aibu. Singida ni timu kubwa. Singida ni timu kubwa. Kwa hiyo ile nafasi yao ile kule, angalia kama umeshiriki michuano ya kimataifa, alafu leo unaonekana upo chini kule.
Kufungwa fungwa inakuwa aibu. Nakuelewa.
Na asijaribu akifikiri labda kuna nafasi ya Mashujaa atakuja kukaa yeye. Hiyo haipo.
Asikae akafikiria.
Atafute yani kutoka pale Mashujaa kushuka chini, apigane na hao wenzake huku. Atafute nafasi yake huku chini huku, kuanzia Mashujaa kushuka chini. Lakini sio aseme atakaa siku moja atakaa juu ya Mashujaa, hiyo afute.
Okay.
Singida hiyo afute. Ila hawa Azam na wenyewe waangalie, tutasogea pale. KMC amekaa pale kwa muda. Tunampa pale KMC tumempa pale kwa muda.
Mtasogea muwapunguze bana.
Narudia kusema hili neno.
Kwa muda.
Na Halidi Chukuchuku asikie kwamba tumempa pale nafasi ya muda. Sisi wenyewe tunarudi.
Chukuchuku taarifa umezipata hizo bana.
Tunarudi muda si mrefu pale. Tunaenda kukaa kwenye nafasi yetu. Yeah.
Kama ulikuwa hujawahi kuona ama kuiona kwa karibu nembo ya Mashujaa, nembo hii hapa. Mimi nembo nisha kuiona sana. Na maswali mengi ya kuuliza kuhusu hii nembo. Nembo hii hapa Mashujaa hii.
Hii ndio nembo ya Mashujaa.
Nimepata hapo picha safi kupitia Mpenja TV. Unaona hiyo? Kuna sokwe fulani amewekwa hapo kama anataka kung'ata mapanga. Mimi nataka mdadavua hii nembo.
Sawa sawa.
Tusiongee kwa mdomo, unichambulie hapa.
Nitakuchambulia moja baada ya nyingine. Kwanza tuanze kwa rangi nyekundu hii. Hii rangi nyekundu ni rangi ya kijeshi, yani katika rangi za jeshi. Jeshi ni kitu ambacho kazi yake kubwa ni kuhakikisha ulinzi wa nchi.
Ndio.
Nchi ipo salama. Lakini huo ulinzi kuna wakati nalazimika kutumia kumwaga damu kuhakikisha kwamba nchi inabakia kuwa salama. Kwa hiyo huu wekundu maana yake ni inawakilisha jeshi.
Jeshi.
Lakini ukiangalia hapo kuna mapanga haya.
Mawili.
Mapanga haya yanawakilisha jeshi pia.
Okay.
Kwenye jeshi ni sehemu ya silaha.
Silaha.
Umeelewa?
Kuelewa?
Ni sehemu ya silaha. Kwa hiyo tunalinda. Tunalinda nini? Hapa ndani ukiangalia kuna sokwe. Huyu sokwe Tanzania hapa ukizungumzia Gombe, hifadhi ya Gombe ipo Kigoma.
Okay.
Na huu ni utalii. Kumbuka Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya filamu ya tour, Royal Tour, si ndio?
Royal Tour.
Ile filamu sasa sisi tunaitekeleza kwa vitendo. Tunatangaza hifadhi mojawapo ambapo ipo Kigoma kule ya Gombe kwamba huyu sokwe licha ya nini, lakini kuna shughuli za kiuchumi zinafanyika Kigoma.
Kuelewa.
Kuna hifadhi ya Gombe, watu waje kule kwenye utalii, wataona sokwe.
Kuelewa.
Hawezi kumuona sokwe akienda Mikumi, hawezi kuona sokwe akienda Udzungwa, hawezi kumpata sokwe hata akienda Serengeti. Yaani watu wote waende Serengeti wamtafute sokwe miaka 100 hawampati pale.
Yuko?
Anapatikana Gombe kule Kigoma. Kwa hiyo sisi tunatoka Kigoma, lazima tutangaze rasilimali za Kigoma. Moja ni hii nembo ya sokwe ambayo hii ni utalii. Jeshi sasa linaunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye ile Royal Tour. Hii mojawapo. Lakini ukiangalia kuna rangi ya bluu ipo hapa.
Ya blue, ndio.
Hii rangi ya bluu ni ya ziwa Lake Tanganyika.
Oh.
Umeelewa?
Okay.
Sisi tunatoka kule watu wa Lake Tanganyika. Kuna shughuli za uchumi zinafanyika hapa. Shughuli za uvuvi zinafanyika hapa. Usafirishaji unafanyika hapa. Kwa hiyo hii yote sisi tuna reflect nini kinapatikana kule Kigoma. Kigoma sio sehemu ambayo ipo dormant. Kuna shughuli nyingi za kiuchumi. Wawekezaji wanaweza kwenda kule wakafanya uwekezaji mkubwa kabisa Kigoma. Lakini nani anaitangaza? Sisi kama timu tunayotokea Kigoma tunalazimika kuchukua hii nafasi sasa na sisi kuwa mabalozi wa kutangaza mkoa wa Kigoma kwa wawekezaji waende kule, wanaweza wakafanya vitu vingi sana. Kwa mfano nimekuambia kuna hifadhi ya Gombe. Kwenye hifadhi ya Gombe maana yake watalii wanakuja, watu wanahitaji hoteli za kulala.
Wanaweza wakajenga hoteli Kigoma mjini, wanaweza wakafanya mawasiliano na wizara husika, wakaambiwa wapi panaweza pakawa sehemu nzuri ya kuwekeza masuala ya hoteli, utalii unaendelea.
Okay.
Ukiangalia hii ya njano hapa, hapa kwa soko hapa kuna njano.
Kuna njano chini ya kichwa hapa.
Yes, kule yanatoka mawese. Mafuta ya mawese yapo pale.
Uwakilishi wake ni njano.
Ni hii njano, mafuta ya mawese hujawahi kuona mafuta ya mawese yanakuwa lazima uwe ya njano.
Nishaona.
Maana yake hii njano inawakilisha nini? Mafuta ya mawese ambayo sasa hii ni shughuli ya kiuchumi. Inafanyika wapi?
Kigoma.
Kigoma. Umeelewa brother?
Nilikuwa sijawahi kujua.
Yaani huwezi kufahamu hii mpaka utupate sisi wenyewe, tutakupa hivi vitu.
No.
Vitu hivi sasa ukija hapa sasa kuna ukijani, kuna shughuli nyingine kule za uchumi.
Yeah.
Wanalima kule, kuna mahindi wanalima, kuna hiyo yenyewe mawese yenyewe. Haya mawese, hii njano mafuta yake ile product. Lakini ukienda kwenye ile mmea wenyewe unawakilishwa na kijani.
Mmea ni wa kijani. Okay.
Kwa hiyo Kigoma sio kama watu wanavyoichukulia kwamba ni sehemu ambako ukifika kule huwezi kufanya shughuli yoyote. Kigoma kila shughuli unayofikiria wewe inafanyika. Kuna biashara zinafanyika kule. Kuna masuala ya kilimo yanafanyika. Kuna masuala ya usafirishaji kwa njia ya maji, kwa njia ya barabara, zote zinafanyika. Kwa hiyo tunawakaribisha mwekezaji yoyote anayekuja Kigoma ajue vipo vingi. Sisi tumechukua tu sehemu ndogo tu ya kuwakilisha mkoa wa Kigoma, lakini kuna vingi akija kule atavikuta.
Sawa sawa.
Naam.
Bwana, ufafanuzi nimeupata leo kutoka kwa afisa habari hapa. Sikuwahi kujua, lakini all in all jezi kali. Jezi ya Mashujaa.
Na hii tunaiona hii hapa.
Hii.
Huu mzigo mzima. Huu wa jeshi lenyewe.
Ah, wa jeshi, naona mwenge hapo nini sasa.
Huu wa jeshi lenyewe. Yaani hii ndio nembo ya jeshi.
Hivi tukitaka tunapata wapi?
Hizi zinapatikana. Zinapatikana.
Amtuuzii.
Tunauza hapa tu wewe ukihitaji, kwa sababu wewe ukipiga simu hii jezi unaipata.
Wapi? Au simu moja. Mimi nataka kwangu na mama chanja hii.
Ngapi?
Mzigo nimemuelewa.
Ya, kwa sababu tunajua tuna kiti nne. Tuna hii, tuna ya blue, tuna white, alafu tuna maruni. Wewe unaitaka hivi blue plain ile.
Blue mi rangi yangu blue. Blue nyama.
Ule mzigo utaupata. Simu moja inakuja, mzigo unafika. Usio na wasiwasi.
Sawa sawa. Ala, afisa habari, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Nikushukuru sana kwa ushirikiano wenu.
Karibu sana.
Mnafanya kazi nzuri.
Asante.
Mashujaa moja ya timu ambayo ina watu wengi sana.
Sawa.
Hongereni.
Hongera. Na sisi tunapokeza hongera na zimefika, na kikubwa niwaambie wale watu wengi ni mioyo ya watu wa Kigoma waliopo Kigoma na ambao hawapo Kigoma, na sio tu wana Kigoma, na Mtanzania yoyote, kwa sababu kumbuka hii timu ni timu ya jeshi.
Wana mapenzi na timu yao.
Jeshi sio la wana Kigoma tu, jeshi ni la Watanzania.
Watanzania.
Ndio sababu inaitwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi. Wa wapi? Wa Tanzania. Kwa hiyo kila mwananchi popote alipo ajivunie kuwa na timu ya Mashujaa, kwa sababu ni timu yake, timu ya jeshi la wananchi. Wananchi wa kina nani sasa?
Hata wananchi wenyewe je?
Sio hao wengine wanaosema wananchi wanaosema wananchi hawa, waulize wanamaanisha nini?
Hao wananchi.
Yaani huwezi kuwa na nchi kwenye kuna hesabu moja zile nikumbuke, sijui nakumbuka kwenye zile vein zile. Unapozungusha duara hii, hii ipo ndani ya hii, kuna nyingine inakuwa ni zaidi inabeba yote. Hawa wanajiita wananchi ni pati tu ndogo, sehemu ndogo, lakini muulize yeye huyo mwananchi makao yake makuu yapo wapi?
Sehemu ndogo sana.
Ana nini pale Mtwara? Ana nini pale Kigoma? Ana nini kwenye hizi engo? Lakini toka hapa leo naweza nikakwambia nenda Mtwara pale, unajua kuna kikosi pale. Nenda Kigoma unajua kuna kikosi pale.
Kila mahali nyinyi mna uhuru.
Nenda Kagera unajua kuna kikosi. Nenda Songea, yani kila engo ya nchi hii. Ndio sababu sisi tunasema wenye nchi kwamba mtu akitaka kuingia tunamwambia hapana, sisi wenye nchi tunakuzuia.
Mpo.
Huwezi kuingia kipumbavu pumbavu huku. Sisi lazima tukutulize kwanza.
Hii ndio Mashujaa.
Hii ndio Mashujaa. Hii ndio maana halisi ya Mashujaa. Ndio sababu nimekwambia timu ya Mashujaa ya wana Kigoma ipo Kigoma. Wana Kigoma tunawakubali sana, wanaiunga mkono. Lakini pia ni timu ya kila mwananchi Tanzania. Ni timu yake kwa sababu ni timu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Sawa.
Naam.
Bana, zimefika.
Naamini zimewafikia.
Asante sana.
Asante sana. Karibu sana.
Asante.
Haya.
Bana, huyu ni afisa habari wa Mashujaa, Hamisi, nimezungumza naye kile ambacho ametueleza kwa uzuri kweli kweli. Mimi naitwa Diego, picha nakupa Wilvin Trend, hii ni Mpenja TV, niko Lugalo kwenye kambi ya Mashujaa. Asante na kwaheri.